Nawakaribisha tena, hamjambo watazamaji wenzangu, karibu katika hii YouTube tuweze kubarikiwa pamoja. Jina langu ni Pastor Hanson Bange Onserio. Nimewakaribisha, nasema kwamba tuweze kuenda pamoja. Siku ya leo tutaenda kujui ama kuangalia neno nasema kwamba kitabu cha Agano chapatikana katika hekalu ama the book of the law found in the temple. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uishiye milele. Baba, uko na kusudi njema juu ya maisha yetu Bwana, na hata juu ya maisha ya watazamaji wenzangu Mfalme. Naomba tukienda kusoma neno lako, tuelekeze Mfalme, maana hatuwezi pasipo wewe. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Kitabu ni Nyakati wa Pili 34 mstari wa kwanza kuendelea. Wacha tuweze kusoma Second Chronicles chapter number 34 verse 14 mpaka 33. Tukianzia mstari wa kwanza natuambia kwamba Josiah was 8 years old when he began king. He became king and he reigned in Jerusalem for 31 years. He did what was right in the eyes of the Lord and walked in the ways of his father David, not turning aside to the right or to the left. Kwa hivyo Josiah akaanza kutawala Yerusalemu akiwa na miaka 8 peke yake, na tukaambiwa kwamba akatawala Yerusalemu katika miaka 31 akiwa mfalme, kwamba yeye alifanya yaliyo mema machoni pa Mungu, hakuweza kuweka kwenda mkono wa kushoto ama kulia, vile Mungu aliweza kuambia Yoshua kwamba usigeuke kwenda mkono wa kushoto ama kulia. Tukiendelea kusema kwamba mstari wa 14 ninasema hivi, tuanzie mstari wa 10 ninasema hivi: While they were bringing out the money that had been taken into the temple of the Lord, Hilkiah the priest found the book of the law of the Lord that had been given through Moses. Hilkiah said to Shaphan the secretary, "I have found the book of the law in the temple of the Lord." He gave it to Shaphan. Then Shaphan took the book to the king and reported to him, "Your officials are doing everything that has been committed to them. They have paid out the money that was in the temple and have entrusted in the supervisors and the workers." Then Shaphan the secretary informed the king, "Hilkiah the priest had given me a book, and Shaphan read from it in the presence of the king." Kwa hivyo wakaenenda wakati walikuwa wanarudisha pesa, kwamba huyu mmoja alikuwa anaitwa Hilkia akapata kitabu cha agano kiko katika hekalu na akaweza kumpea huyu mwingine ambaye anaitwa Shaphan, ndiposa akampelekea mfalme akamwambia kwamba tumepata hiki kitabu katika hekalu. Naye mfalme akasema kwamba hebu nisomee kitabu niweze kusikia kinaposema. Mstari wa 19 inasema hivi. 19 inasema hivi: The king heard the words of the law, he tore his robes, he gave these orders to Hilkiah, Ahikam, the son of Shaphan, Abdon, sons of Micah. Kwa hivyo alipoweza kusomewa hii kitabu akararua mavazi yake, mfalme akararua mavazi yake, akararua mavazi, akasema kwamba lazima tuweze kutenda vile hii kitabu inavyotuambia. Mstari 21 kwamba mfalme akaweza kutuma hawa ambao ni makuhani kuweza kuenda kwa prophetess ambaye ni Huldah, wife of Shama, mke wa Shama, ili aweze kuona nini Mungu anasema, nini Mungu anaposema. Mpendo, wacha nikwambie kwamba unaposoma Biblia inafika mahali kwamba tunajioji kwamba tunaona kwamba sisi sio wakamilifu, kwa sababu Biblia neno la Mungu. Unaposoma, unapoendelea kusoma zaidi, unaona kwamba neno la Mungu linaendelea kuwa nini, linaendelea kusababisha zaidi, ama linaendelea kuonyesha vile wewe sio mkamilifu mbele za Mungu. Ndiposa mfalme aliposoma akaona kwamba yeye si mkamilifu, ndiye akararua mavazi yake akasema kwamba nini ambacho Mungu anachotaka kutoka kwetu. Mpendwa, ni siku gani ambao umeweza kusoma Biblia yako? Wengi wanaweka Biblia wanangojea siku ya kanisa, ndio naona mtu anaipanguza panguza akienda kanisani. Kuna historia moja ambayo pastor moja aliingia katika boma fulani, walikuwa ya mume na mke, akaingia mahali pale, akaweza vile aliweza kuingia, akaomba Biblia waweze kusoma pamoja. Wakasoma wakamaliza. Alikuwa na pesa, akaweza kulikuwa na pesa hapo katika nini, katika meza. Pastor akachukua akaweka zile pesa katika Biblia, akapea mama, akamwambia mama, mami, hebu rudisha hii sasa, tumemalizana nayo.
Mama akaweza kuweka Biblia juu ya kabati. Vile aliweka mahali pale, pastor akatoka akaenda. Vile aliweza kuenda, mama akaanza kutafuta zile pesa zake zilikuwa ngiri moja, noti ya ngiri moja. Akatafuta pesa zikakosa. Akauliza bwanake, akaona pesa hakuna. Sasa hawakuambia pastor direct, lakini wakaanza kusema huyu pastor ni mwizi. Na akaanza kumchukia. Sasa ikapita siku nyingi, pastor akaweza kuambia mama namna gani? Mama akamwambia tuko salama tu. Unajua yeye aliweza kuwa kuficha ficha. Lakini sasa akamwambia sasa kuna jambo litendeka wakati pastor uliingia kwetu na hatujui nini litendeka, lakini kuna pesa fulani ilikuwa hapo. Sasa tumeshuku sijui nini inaendelea. Lakini pastor akamwambia kwamba mama, unasema hivyo umeisoma Biblia? Akamwambia yenyewe Biblia mimi sijaisoma tangu siku ile uliweza kutoka hapa. Ikabidi pastor akafanya haraka akakuja mpaka hapa akamwambia hebu mama, hebu toenda toe Biblia pale juu. Mama kutoa Biblia kwa kabati. Akamwambia hebu fungua. Kufungua kumbe pale katikati ndio kulikuwa ile noti ya 1,000. Mama alishangaa sana. Nataka kuambia nini? Nataka kuambia kwamba ukienda kusoma neno la Mungu, kuna secrets ambazo ziko ndani ya neno la Mungu. Ni vizuri uweze kusoma neno la Mungu kila wakati, maana linaweza kukufunza. Kwa hivyo mfalme akatumana, akasema hebu enendeni uone vile Mungu anavyosema, enda muweze kufanya upelelezi katika huyu ambaye ni prophetess Hilkia. Mstari 27 inatuambia hivi. Ukienda verse 27 Biblia inasema hivi, inasema kwamba Hilkia akasoma ile neno akamwambia kwamba tuanzie 25. 25 I think ni vizuri. Ama 23 inasema hivi, this is what the Lord the God of Israel says, tell the man who sent you to me, this is what the Lord says, I am going to bring disaster on this place and it is people, all the curses written in the book that has been read in the presence of the king of Judah, because they have forsaken me and burned incense to other gods and provoked me to anger by all of their hands. I've made my anger will be poured out on this place and will not be quenched. Then the king of Judah who sent you to inquire of the Lord, this is what the Lord of God says concerning the words you heard, because your heart was responsible and because you humbled yourself before God when you heard what he spoke against this place and its people, and because you humbled yourself before me and tore your robes and wept in my presence, I have heard you, declares the Lord. Now I will gather you to your fathers, and you will be buried in peace. Your eyes will not see all the disaster I am going to bring on this place and on those who live here. Kwa hivyo kwa sababu huyu prophetess Huldah akamwambia kwamba Mungu amesema kwamba ataleta maafa katika hili shamba ama katika mji huu. Lakini kwa sababu mfalme wakati neno liliposoma kwake aliweza kurarua mavazi yake. Kwa sababu alisikia yale maneno aliweza kumuingia. Akararua mavazi akasema kumbe naona sisi tunaenda kuangamia. Wacha mpende nikwambie kwamba Mungu anapenda ile roho ambayo inayonyenyekea. Hata kama wewe unafanya kazi gani, hata kama wewe uko katika cheo gani, neno la Mungu linaposoma kwako sio linakugusa ama halikugusi. Usiwe kuwe mtu ambaye ni kuzoea neno la Mungu. Watu wamefika mahali wamezoea neno la Mungu, wamezoea wokovu, wamezoea hata wale watu wachungaji. Hata wakienda kuambia jambo lolote, wanaona tu ni jambo la kawaida. Hawajui kwamba ni Mungu anasema. Lakini jua kwamba mpendo, usiweze kuzoea neno la Mungu. Usiweze kuzoea wokovu. Usiweze kuzoea kwamba uzoee Mungu. Mungu sio ndugu yako, hapana. Mungu ni muumba wetu. Yeye ni baba yetu. Anaweza fanya chochote kile anavyosema. Kwa hivyo ni vizuri, lakini siku wewe unareact namna gani neno linaposoma kwako? Unareact namna gani? Mfalme akaweza kuokolewa kwa sababu alireact, akaona kwamba hii inafanya makosa, akararua mavazi yake, akaweza kulia, akasema hebu kimbia kwa Mungu, usikie Mungu anasema nini. Mungu ametuma watumishi wake waweze kukuambia nini ambacho kinachotendeka. Na unapoambiwa makosa, mpendwa, ni vizuri uweze kunyenyekea na Mungu ataweza kukuinua. Unasikia prophet akasema kwamba kwa sababu mfalme aliweza kunyenyekea, mimi nimeweza kumsamehe. Kwa sababu ameweza kurarua mavazi yake, nimeweza kumponya moyo wake kwa sababu ya maneno katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vizuri unaposikia neno la Mungu wakati wowote, nyenyekea mbele za Bwana, ujue kama ni Mungu anapoongea kupitia kwa watumishi wake, na utaweza kuokoa moyo wako, utaweza kuokoa jamii yako, utaweza kuokoa nchi yako, utaweza kuokoa biashara yako, utaweza kuokoa ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuamini na tuombe. Baba Mungu ishie milele, asante kwa sababu neno lako. Tumeona mfalme kwamba huyu ambaye ni king, wakati aliposikia neno lako Jehova, akararua mavazi yake na akaweza Bwana kuweza kupasua miungu mingine, akaweza kuifukuza katika ile nchi na akaweza kuichoma, ndiposa akaweza kumsamehe. Baba, tunaomba kwamba tusiweze kuzoea neno lako, tusiweze kuzoea wokovu, tusiweze kuzoea hata watumishi wako ambao Bwana umetuma katika mji wetu na katika nchi yetu Bwana.
Asante kwa sababu Mfalme ishie milele, tunaposikia neno lako tutaweza kunyenyekea mbele zako, tutaweza kupondeka mbele zako, tutaweza kurarua mavazi yetu Bwana, tutaweza kujiona kwamba sisi hatuwezi pasipo wewe Mfalme, katika jina Yesu Kristo. Asante kwa sababu Bwana utatenda, kwa sababu Bwana umetusamea dhambi zetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Na mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, mweze.